Naomba nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri watoto wetu ambao wanatarajia kuanza mitihani yao siku ya kesho tarehe 5 na tarehe 6. Niwatakie kila la heri kwani ni mwisho wa masomo ya elimu ya msingi, na matarajio ya wazazi ni kwamba watoto hawa watakwenda kuanza kidato cha kwanza kwenye msimu mpya wa masomo wa mwaka 2023. Nitumie nafasi hii kuambia kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu, na kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 ambao unaendana na msimu mpya wa masomo ya elimu ya sekondari, tayari tumeshaletewa kiasi cha shilingi bilioni 4.1 kwenye halmashauri yetu kwa ajili wa ujenzi wa madarasa mapya 207. Wanafunzi wote hawa ninaamini watakwenda kufanya vizuri, na sisi kama halmashauri tuko tayari kuwapokea na kuhakikisha wanapata elimu na kukidhi matarajio ya wazazi, lakini kuandaa taifa bora litakalokwenda kuzalisha viongozi ambao watalitumikia. Ninaamini tutakwenda kufanya vizuri kama ambavyo tumekuwa tukifanya vizuri miaka ya nyuma, na ninaamini ufaulu utaongezeka kwa sababu walimu wametimiza wajibu wao, walimu wametimiza malengo yao. Kwa hivyo tunaamini tunakwenda kupandisha kiwango cha ufaulu ndani ya halmashauri yetu. Asante.